Yes, hii hapa ni taarifa nyingine tena kuhusiana na hili sakata ambalo linamhusisha mtu mzima Harmonize kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo inadaiwa, kuna baadhi ya picha, sauti na video ambazo zikiwa kama zinamwonyesha yeye, ambazo zipo kwa njia ya kumdhalilisha, ambapo pia video hizo zinaonyesha kama kutokuwa na maadili kwa namna moja au nyingine. So Harmonize leo amekuja na taarifa mpya ambayo inaeleza kuwa amepanga kuwashtaki wale wote ambao wamefanya tukio hilo la kuvujisha hizo video na kufanya huo mchongo. Pia amepanga kuwafikisha mahakamani wote ambao wamefanya hilo tukio, na kingine alichokieleza Harmonize ni kuwataja wahusika wa tukio hilo. Na hapa nanukuu taarifa ambayo ameiachia mtu mzima Harmonize kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na hiyo taarifa. Taarifa kwa umma: video zilizotengenezwa na kusambazwa mitandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua na kunidhalilisha na kuharibu brandi yangu ambayo nimetengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe kusema sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. Mbili, hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwa naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote, mahali popote. Sitaki kujua ni nani aliyetengeneza au ameipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha ni lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Tatu, hiyo naiona hapo ni orodha fupi tu ya majina ya watu ambao penginepo hutaona tena hapa Instagram, na watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo cha juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafata mkondo wake. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Sasa hii ni taarifa ambayo aliachia mtu mzima Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Turudi kwenye taarifa nyingine ambayo pia ameachia wakili mkuu wa Harmonize kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu, yani video na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika, ni pamoja na akaunti zifuatazo. Kuna Baby Udaku, Rayvanny, Official Baba Levo, Diva the Boss, Juma Lokole, Bongo Trending Habari, Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma. Tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na kuwataka kufanya hivyo waache mara moja. Imetolewa leo tarehe 14 April 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. So hicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na hili sakata zima ambalo linamhusu mtu mzima Harmonize, na taarifa kamili ndio hiyo hapo. Any comment feel free achia hapo chini kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi nilikuwa informa wako Shineda Infos. Nifuate zaidi kwa matukio mengine kwenye akaunti yangu ya Instagram @ShinedaInfos, kwenye Instagram ya EastAfricaTV, at Facebook ya EastAfricaTV na Twitter ya EastAfricaTV.